Kikao na viongozi wa vikundi tofauti vya kina mama kwa uhamasisho wa dhulma za kijinsia kuambatana na siku 16 ambazo huandaliwa kila mwaka kukabili dhulma za kijinsia. Lengo la mwaka huu likiwa ni kushirikiana kumaliza dhulma kwa kina mama na wasichana zinazotokana au zinazochangiwa na matumizi mabaya ya mitandao.
Dhulma za kijinsia hasa kwa kina mama zimezidi kushuhudiwa hapa nchini, ripoti ikionyesha kwamba mwaka 2024 ulinakili visa 100 zaidi vya dhulma hizi ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Dhuluma hizi ambazo zimeongezeka na kuchangiwa zaidi na matumizi mabaya ya simu na mitandao ya kijamii hulenga kina mama walio katika uongozi, wanaharakati pamoja na kina mama walio bado kwenye umri mdogo. Vera Chepkorir wa shirika la Twaweza Africa akisema kuwa dhuluma kwa kina mama kaunti ya Narok zimeenea kwa asilimia 41 na kwamba wengi wanaodhulumiwa hukosa haki kwa kukosa maarifa ya jinsi ya kutafuta haki.
We know gender-based violence is prevalent, especially in Narok County. We have a 41% prevalence of gender-based violence that happens especially to women. And more interestingly is that most of these cases remain unreported. And we are here today to condemn any form of gender-based violence, be it economic, be it social, be it technological. And we are urging the relevant authorities, that is the civil society organizations, the county government, and the judicial system, that we should come together and amplify our voices.
Rahab Gathoni ambaye ni mwanaharakati wa dhuluma za kijinsia akitaja kuwa vitisho kwa kina mama kupitia kwa simu pamoja na kusambazwa kwa picha zisizofaa hasa kwa wapenzi ni mojawapo ya dhuluma hizi na kuomba serikali ya kaunti ya Narok kuwa mstari wa mbele kuzuilia dhuluma za aina hii.
Mambo ni mengi mabaya ambayo yanatokana na mtandao na yanatokana na utumizi wa simu kwa njia isivyofaa. Hapa leo, siku ya leo, tunaongea kuhusu ya kwamba kuna mambo kama kutuma picha ambazo ni za ngono, mtu kuiba data yako na kuitumia kwa njia isivyofaa. Kwa hivyo siku ya leo tunaomba kaunti yetu ya Narok ya kwamba kuweza kusaidia na kuwa na njia ambazo zitaweza kutusaidia ili kuweza kuzuia mambo kama hayo ambayo ni mambo ambayo yasiyokuwa mazuri.
Ili kuzuilia kuenea kwa visa hivi, ni bora kwa kila mmoja kufahamu kwamba kuna sheria inayowakinga wanaodhulumiwa na ambayo inaweza kuwasaidia kupata haki wanapopitia dhuluma kwa njia zozote. William Tipis ni mmoja wa walioshiriki kwenye uhamasisho huo.
Gender-based violence cannot only be physical violence, but it can also be initiated technologically or digitally. And that's why we came to learn as young men and women to the dangers of that, that we need to use our digital equipment very well.
Siku 16 za uhamasisho dhidi ya dhuluma za kijinsia zitaanza Novemba 25, lengo lake likiwa ni kuhamasisha kuhusu sheria ambayo inaweza kuwasaidia wanaodhulumiwa kwenye mitandao. Nikiripotia TV47 nikiwa kaunti ya Narok, mimi ni Gloria Mugure.
Naam, shukran sana Gloria kwa taarifa.